Msanii Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Gang ametuma salamu kwenda kwa Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB Wasafi. Sasa hiyo imekuja mara baada ya msanii Harmonize kwenda kule nchini Kenya kwenda kumalizia video yake ya I Made It, wimbo wake mpya kabisa ambao anatarajia kuutoa hivi karibuni tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Yani zimebakia siku mbili tu toka leo hii hapa ili wimbo huo uweze kuachiwa. Sasa Harmonize amemtumia salamu Diamond Platnumz na kumwambia kwamba ajipange kisaikolojia kwa sababu na yeye anakuja mjini, na ufahamu kabisa kwamba wakati huu hapa Diamond Platnumz ameshaachia ngoma yake mpya inayoitwa Mapozi, ambapo mondani amewashirikisha wasanii wawili wanaofanya vizuri sana kwa sasa, Mr Blue na Jay Melody. Kwa hiyo vita bado ni nzito kunako Bongo Flava, na ndiyo kwanza mwaka 2024 ndo umeanza. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Mtanange umekuwa ni mzito kinoma noma, yani vuta ni kuvute. Kabla ya yote, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Hii vita ya msanii Diamond Platnumz na Harmonize imeanza kuwa gumzo mapema kabisa, na hii ni kwa sababu inasemekana kwamba Harmonize alimkimbia Diamond Platnumz kwenye tarehe 26. Yani picha lilikuwa hivi, msanii Harmonize aliibuka na kuutangazia umma kwamba tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka huu hapa 2024 ataachia projekti yake mpya kabisa, yani ataachia wimbo wake unaoitwa I Made It, wimbo ambao humo ndani amewashirikisha wasanii wawili, mmoja kutoka nchini Marekani ambaye ni rapa Bobby Shmurda na mwingine kutoka nchini Kenya ambaye ni Bien wa Sauti Sol. Hawa wote ni wasanii wazuri kinoma noma, kuja kuunganisha na Harmonize mwenyewe, watu wengi wali expect kwamba ngoma itakuwa ni kali na kubwa kinoma noma. Harmonize aliwatangazia mashabiki zake kwamba tarehe 26 anaachia chuma, kwa hiyo ajiandae. Sasa Diamond Platnumz mara baada ya kuona Harmonize ametangaza kwamba tarehe 26 anaachia ngoma, na yeye kesho yake akaibuka na kuwatangazia mashabiki zake kwamba tarehe 26 na yeye anaachia project yake mpya kabisa, kwa hiyo wakae tayari. Lakini Diamond Platnumz hakusema kwamba ataachia ngoma, yeye aliweka confidential, yani aliweka siri kwamba tarehe 26 na yeye ana jambo lake. Sasa mara baada ya Harmonize kuona kwamba Diamond Platnumz na yeye ametangaza kwamba ataachia jambo lake kwenye tarehe 26, akaamua kugairisha na kusema kwamba atafanya tarehe 30 kwa sababu kuna kipande cha video hakijakamilika, kwa hiyo anaenda kukikamilisha nchini Kenya 254. Na kweli tulimuona ameenda kule nchini Kenya na alikutana na Bien wa Sauti Sol, tuliona wakiwa location na director Kenny. Kwa hiyo hiyo ndo sababu aliyoitoa kwa sababu gani amepeleka mbele. Lakini mashabiki kwenye mitandao ya kijamii waliona kabisa kwamba Harmonize amemkimbia Diamond Platnumz kwenye hili bato lao. Sasa tarehe 26 ilivyofika, Diamond Platnumz hakuwa na utani, aliachia ngoma yake mpya kabisa inayoitwa Mapozi ambayo kwa sasa inatamba kinoma noma. Tena aliachia audio na umo ndani akiwa na Mr Blue pamoja na Jay Melody. Sasa hapo nataka uone kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya, yani ni kama alitaka aweke bato na Harmonize, kwa sababu Harmonize ngoma yake amewashirikisha wasanii wawili, mmoja kutoka nchini Marekani Bobby Shmurda na mwingine kutoka nchini Kenya Bien wa Sauti Sol. Na Diamond Platnumz yeye kwenye ngoma yake ya Mapozi amewashirikisha wasanii wawili wote kutoka Tanzania, amemshirikisha rapa Baisa pamoja na Jay Melody wote kutoka hapa Tanzania, na kule kwa Harmonize ameshirikisha rapa pamoja na msanii wa kuimba. Kwa hiyo Diamond Platnumz alitaka auaminishe ulimwengu kwamba kolabo za kimataifa si chochote kama wasanii wa hapa Tanzania wakiamua kufanya. Ndio maana akapita mule mule ambapo Harmonize alitaka kupita, lakini Harmonize machale akamcheza, akaamua kupeleka mbele shughuli yake. Lakini bado mwiba uko pale pale, kwa sababu ngoma ya Diamond Platnumz kwa sasa ndio iko namba moja, ngoma ya Mapozi, na inafanya vizuri kinoma noma. Kwa hiyo tunategemea Harmonize akiachia ngoma yake basi iweze kufanya vizuri kuliko ya Mapozi, ndipo tumpigie saluti kwamba ameweza kumng'oa Diamond Platnumz pale namba moja na ameifunika ngoma yake ya Mapozi. Ngoma ya Harmonize inaitwa I Made It. Sasa tayari Harmonize yuko kule nchini Kenya na ametuma salamu kwamba ngoma imeshakamilika na tarehe 30 ngoma hiyo inaachiwa, na amesema anaachia zote mbili kwa mpigo, yani audio pamoja na video. Kwa hiyo tunasubiria tuone kama Harmonize ataweza kumnyoosha Diamond Platnumz na kumng'oa pale kileleni ambapo amekaa na ngoma yake ya Mapozi. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na mtanange ambao unaendelea. Yani ndio kwanza mwaka tunauanza, lakini tayari Balaa limeshakuwa kubwa kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, na obviously kwamba kwa hapa Tanzania au Afrika Mashariki wasanii ambao wanaonekana kusuguana sana na kutunishiana misuli ni Diamond Platnumz na Harmonize. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitajibu maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.